Maparishi mengine askofu akikupanga unamwangalia mara mbili mbili, baba nimekukosea au? Maana kakanisa kabairi hako. Ukiona watu wanakuja nyumbani kwako wameleta taarifa ya msiba, hakuna muumini anayekuja amebeba karambo, amebeba kamfuko, kaweka sukari, nyama, nikamsalimia mchungaji. Yaani akija ni kuleta umbea, kugombanisha mchungaji na Wakristo, mchungaji na nini, mchungaji sina nani. Hakuna anayeleta chochote kwa ajili ya mchungaji, ni umbea tu. Unajua mchungaji fulani na fulani, fulani na fulani. Wewe kama umefuata chai kwa mchungaji, kunywa, peleka tumbo kwako. Na watu wa namna hiyo saa nyingine wachungaji mwe mnawaumbua. Akisema mwambie nimesikia. Mwite katikati ya Wakristo seme ulikuwa unasemaje jana, ili wengine wapate taarifa. Ulisema kina nani wanasemaje? Mara wengine ni wachonganishi, viumbe hawa kuishi nao ni msalaba. Kama unafikiri nasema uongo, muulize jirani yako, mara ya mwisho kwenda kwa mchungaji wako lini? Na kama ulienda kufuata nini? Hey, yani nikampe tena mchungaji ambaye anaonekana yuko nafuu. Msiwaone wachungaji hivyo, ni mafuta tu yanawasaidia. Kuna wengine wana hali ngumu kweli, ila hawezi kusema. Anasimama pale haleluya, hata chai hajanywa. Mbona kavaa kasuti? Alionewa huruma na Mkristo mmoja akasema, oh, kashati kamekatika kwenye kora, sijui kiatu kimekaa upande, ngoja nimnunulie mchungaji wangu. Ndio maana kanapendeza. Hizo zitakuwa sadaka zetu hizo. Itakuwa sadaka zetu. Sadaka zenyewe unatoa shilingi 200, 300 ndio zikanunue suti. Leo nimewaamkia. Hata mkisema umesema utamaliza kesho sitakuja. Ndio maana nataka nimalizane na wewe. Maana najua inawezekana kesho hutafika. Maana ni kiumbe pasua kichwa. Amen. Haleluya. Mchungaji, si wachungaji wanamtumikia Mungu watalipwa mbinguni. Mbinguni ndio kuna shule za kata. Mbinguni ndio kuna sekondari, ndio kuna bucha mbinguni. Biblia inasema tutapata mara 100 duniani kisha uzima wa milele. Hiyo 100 mnaigomea yani? Amen. Haleluya. Nazungumza waumini pasua kichwa, ambao kiongoza ni tabu. Pasua kichwa. Sasa hayo ni mambo ya kanisani. Hasa kwenye familia ndio majanga. Wewe mwangalia tu mama, mume ulio naye pasua kichwa. Unajitahidi umpendezeshe mumeo, umefaulu. Unaamka na asubuhi ujaribu na kusema mwakeye peleka maji bafuni, mwakeye ndio nini? Yani mwanaume, yani unajikomba hakombeki. Unajaribu angalau msalimie kwa kukuchuchumaa, yani saa nyingine ndo akuangalia hata kukuangalia. Unajaribu kufanya chochote unachokifanya kwake kero tu. Unamsongea ugali mgumu, ugali gani huu? Mimi sio Msukuma. Songa ugali rahisi. Maana rafiki zangu Wasukuma ndio ugali wao ule mgumu mgumu ule. Nimehubiri sana huko. Wanasema ugali wa Kisukuma ule mgumu mgumu. Anasema mimi songe huo ugali. Mama anasema ngoja nisonge laini. Unasonga ugali laini utafikiri tuko jela. Yaani mama anajitahidi chochote kile, akipika kamboga aweke kamchuzi kidogo. Mboga gani haina mchuzi? Akaweka mchuzi. Mboga gani mchuzi na leo utafikiri ziwa Tanganyika. Yaani chochote anachokifanya kinakosolewa tu. Unamfulia nguo, anaenda kwenye nguo kuangalia. Haijatakata. Hii umetikita sana. Hii yani ni kukosoa kosoa tu. Mama, usipate tabu. Kiumbe ulioolewa naye, hata Mungu mwenyewe amemshindwa. Mungu mwenyewe anasema amejuta kumuumba. Sasa nafikiri wewe utaishi naye kirahisi? Mama uliyekuwa na mapresha, mume wangu ananipa presha, kuanzia leo kalale usingizi wote. Nimesha kuambia unaishi na kiumbe pasua kichwa.
Ukiona saa nyingine linaongea maneno ya ajabu ajabu, sema hey, nilishaambiwa na mchungaji. Ukiona linakutukana tukana, wala usipate tabu. Hata wewe ng'ombe kabisa, useme wewe usingeoa ng'ombe, ulijua kabisa mimi kiumbe binadamu. Wewe jipe, saa nyingine mama jipe raha mwenyewe. Ukianza kuconcentrate, unaanza kabisa kumwangalia mtu, atakupa pressure, alafu yeye anaenda kula nyama, anaenda kuchoma mbuzi, anaenda kuchoma kitimoto. Wewe yani baba fulani ndo wakuniambia hivi, wewe unateseka bure na kiumbe huyo. Likitukana liache na matusi yake, wewe imba pambio haleluya, haleluya, kiumbe pasua kichwa huyu, haleluya. Alafu linashangaa, lilitukana lilitegemea utanuna, anakuta ndo unatabasamu, unamwambia alafu kuku alitaga mayai mawili nikuweke pembeni kwenye ugali. Yaani anatukana, alifikiri utachukia, unamwambia mume wangu, alafu leo kuna baridi, nikuchemshie maji, si ndio eh? Anatukana, nafikiri utachukia, umwambie alafu ukimaliza uniambie nguo za kufua, nisiye nikafua na zingine ambazo zina nani. Maana ndiyo mkeo mimi ndiyo mkeo. Nenda uendako, mimi ndiyo mwenyewe. Yaani anategemea utachukia, utakuna saga meno, nakuta wewe ndo kwanza una amani yote. Kwa nini? Mchungaji Mgogo alishakwambia viumbe hawa ni pasua. Hivi kuanzia leo utakuwa na pressure? Utakuwa na msongo wa mawazo? Likikutukana utakuwa unapata tabu. Tumeshakwambia kiumbe pasua kichwa. Amen. Kwa hiyo baba, kuanzia leo usisumbuke nako kamama. Hako ni kamama pasua kichwa. Wala kasikusumbue. Ni shida. Maana tuko tumama tufufuzela. Kana mudomo wakati hata ngumi hakajui, uwezo hakana, kana kuja mpaka mwilini, nipige, nipige. Unafikiri mume wako ni ndugu yako? Amen. Maana hapo ndio huwa nakosanaga na wachungaji. Theolojia zetu huwa haziendani hapo. Lakini uzuri wana theolojia tumekubaliana kutokukubaliana. Ndio maana madhehebu ni mengi alafu yana umoja wa CCT. Kila watu na swaga zao kwenye ibada. Wenye kuabudu wamepiga magoti, wenye kuabudu wanapiga mateke ukuta, wenye kuabudu si wanafanyaje? Swaga mbali mbali, Mungu hana shida nazo. Kila mmoja na swaga zake. Wengine wanatembea magoti kwenda kanisani, wengine sio tumbo wanalala, wengine misalaba wanakata, wengine yani swaga zote zifanyeni. Mungu hana shida nazo, anataka moyo mtakatifu. Hizo swaga tumekubaliana. Tumekubaliana kutokukubaliana. Amen. Lakini kuna vitu ambavyo wote tunaamini kwamba Yesu ni Bwana, tunaamini Yesu anaokoa, tunaamini kwamba kuna kutubu na kusamehewa, tunaamini kwamba kuna hukumu siku ya mwisho, tunaamini wote. Lakini staili za kuabudu kila mmoja na swaga zake. Mwangalie jirani yako, mwambie swaga zako za kuabudu zikoje? Maana mwingine akiomba anakuwa kama mwanajeshi, baba, baba, anaona kabisa akipiga kelele Mungu atamsumbua. Swaga zake. Mwingine anasema baba, katika jina la Yesu, anarusha miguu na Yesu, swaga zake. Kila mmoja na swaga zake. Mwambie jirani yako swaga zako hazinitishi. Na mimi nina za kwangu, ukizipenda kopi. Haleluya. Lakini kuna mahali ambapo tunakubaliana kutokukubaliana. Ndio maana mimi nawaambiaga mume sio ndugu yako, ni mtu. Ndio maana wachungaji ukija kufunga hapa wanakupa kiapo. Sikiliza maneno wanayoyasema. Wanasema useme nitamvumilia huyu kiumbe huyu katika shida na raha. Nitamvumilia katika shida na raha mpaka kifo kitakapotutenga. Mpaka kifo kitakapotutenga. Anasema sasa mmekuwa mwili mmoja. Lakini unawauliza maswali, mbona hamjamalizia kwamba na roho moja? Kwa nini tuwe mwili mmoja wenye roho mbili tofauti?
Unaona kasheshe iliyoko hapo kwamba mna mwili mmoja wenye roho mbili ambazo kila roho ina mipango yake, ina mambo yake. Angalia mtakavyofurukuta humo ndani, maana mwili mmoja roho mbili. Wachungaji, kwenye liturujia maneno yalisha, si mungemalizia na hako na roho moja. Haleluya. Haleluya. Manake mnaishi mwili mmoja wenye roho ngapi? Mbili. Sasa wewe unamwendea mwenzako, nipige, nipige. Unafikia na kuacha. Ni mwanaume lenyewe alijaokoka, alimjui Mungu. Linakuja kanisani kwa sababu lilizaliwa kanisani. Baba yake alikuwa Mkristo, alikuwa analilazimisha kwenye Sunday. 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 Kwa likazoea kanisa Sunday, Sunday, likaanza kuimba na vijana, likaanza kuwa Likristo humo, likatimiza hatua zote, lakini kwa kweli halijawahi kuwa Likristo. Ukristo limelazimishwa na wazazi, lenyewe halijawahi kusimama kumkiri Yesu kama Bwana, hajawahi. Ndio maana ngumi zinaenda kama kawaida, ndio maana kwa waganga linaenda kama kawaida, ndio maana mahirizi linavaa kama kawaida, ndio maana likorofi hujawahi kuona, ndio maana likitukana matusi utafikiri limemeza kamusi ya matusi. Ndio maana yani lina mambo ya ajabu kwa sababu halijawahi kuwa Likristo. Mwangalie jirani yako, umewahi? Anasemaje? Amewahi kuwa Mkristo? Ni Mkristo? Kama ni Mkristo, kinywa chake kitatupa picha. Unajua mtu sio lazima kwambie nimelewa. Tabia za ulevi utaziona ndani. Ndio maana mtu kisema umelewa anasema umeninywesha, umeninywesha. Halafu huko anapepesuka. Mimi nani nimelewa? Nilewe mimi, mimi. Huko anasema nishikilie. Mimi siwezi kuanguka. Kwa nini? Kwa sababu akili inakataa kulewa, mwili umekubali. Kwa hiyo na wewe akili yako inajua kabisa hujawahi. Alafu wewe mwili unasema mimi ni Mkristo, unapiga na step. Alafu hapo unatoka hapo unaenda kutongoza wasichana. Hizo ndio tabia za Wakristo. Unatoka hapo unaenda kuroga watu. Umo kanisani mchawi. Kwa sababu katika watu ambao hawana akili ni wachawi. Kwa sababu wewe fikiria, anawaza kuniroga mimi wakati anajua hata nikifa mali zangu hachukui. Sasa unaniroga ili iweje sasa? Unajua ungesema niroge ni faidi hiki. Sasa unaniroga mimi nakufa sawa. Halafu kifuatacho mali zangu uchukui, mashamba uchukui, sawa. Hata kama ni ndugu yako wa ukoo ukamroga, haya sawa, ukachukua mashamba, halafu kinachoendelea? Wangapi wana mishamba huku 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 Matiazo, lakini haijawapa amani kwenye maisha yao. Ni ugomvi kila kunapokucha. Anaamka huku wamekataa, hey, mpaka wangu, hey. Anaamka kule wamekataa, hey, hey. Yaani anaishi kwa kesi mahakamani za mashamba. Wakati unatafuta vitu vikupe amani, hasa wewe unatafuta vitu vikuondolee amani. Maana wako wengine wanasema, hey, mchungaji, namroga, napata hela, nanunua gari. Na nalikwambia walio na magari wana amani? Kawaulize wanaomiliki magari, pressure juu. Tuulize tunaomiliki magari. Yaani likienda mahali linakuacha huku moyoni huna amani. Unajua moyo wa mtu unaanza kuishi kwenye gari. Unapiga, mmefika wapi? Linaendeleaje? Analihoji hoji gari kuliko mtoto wake aliye shule. Analihoji hoji gari kuliko mke wake. Analijali gari. Ndio maana wakati mwingine yuko tayari mulale na njaa ila gari liende service. Waulize wenye magari walivyo na pressure. Amen. Haleluya. Kila unachokiongeza kwenye maisha unaongeza matatizo. Waulize vijana kabla hajaoa, hasa nikioa mimi nitapata raha, hata kwa ananifulia, hata kwa ananipikia, hata kwa anafikiria hayo tu, anafikiria ndio ndoa. Kama ndoa ingekuwa hivyo ungeajiri wa kufua na kupika na kunini, maisha yaendelee. Anakaleta kamama hapo ndani ndo anagundua Nilijiongezea majanga. Ndio anakabeba kama mama kakorofi. Ndio ako kanakuja mpaka mwilini. Nipige. Mpaka anasema nikikashindilia ngumi katenda kuishia matiazo. Na matiazo nako watasema ulete cheti kutoka polisi. Nani aliyekupiga? Na mimi nitaenda kufungwa. Kwa nini kafungwa kwa ajili yake? Anasema hey, mama hapigwi mtu hapa. Utapigwa na vitenge na kanga na maini na nyama ya mbuzi. Lakini ngumi upigwa hapa. Kwa sababu najua haka kana nitafutia majanga. Haka nikakiumbe pasua kichwa. Sumatuona tu mama twingine ni kakorofi kanaanza jioni mpaka mnaenda kulala. Kana kutafutia majanga tu. Ili ukashindilia ungoe meno ya mbele uingie kwenye shida. Ili ukashindilie kazimie uingie kwenye matatizo. Kwa hiyo yani ujue unaishi na kakiumbe pasua kichwa. Unasikia baba? Hako kamama ni pasua kichwa. Wakati mwingine kana jitahidi kukorofisha korofisha, hey, nimekuona. Kwa naongea unaenda wapi? Ngoja nifike hapo. Anasema ngoja niepushe zali, ngoja nifike hapo mjini. Nikirudi nikute angalau kamepoa poa hivi. Watu mama tukorofi. Tukorofi na hasa kakijua umeokoka, huwezi kukapiga, we ye. Ndio kana kujibu majibu kanavyotaka. Sasa mama unataka nini? Ulikuwa unalili mwanaume lipagani, ukikosea vibao na mateke ulikuwa unashika adabu. Leo umepata baba ameokoka, amebadilika, hakupigi tena. Ndio unageuka na wewe unalipa kisasi sasa. Naweza kupata maji ya moto. Yani ya kuoga. Na wewe jua lote ili maji yani kama hutaki kuoga kaa. Anajua huwezi kumpiga, huwezi kufanya chochote, huwezi kumjibu. Nasikia njaa. Hata mie mwenyewe nasikia njaa. Sufuria lile na wewe songa ugali unakubali. Yaani wamama wakionea wanapanda juu ya kichwa wanafanya yote hapo hapo. Wamama mko hapa. Unamheshimu mume wako. Wameitikia wala ambao waume zao ni wapagani, wasipowaheshimu wanawanyosha. Lakini wale ambao waume zao ni watumishi, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji, wana shida hao. Kiumbe pasua kichwa. Anajua tu kabisa huyu mume wangu ni mzee wa kanisa, anipige Wakristo wasikie, anipige. Kwa baba anasema uzee utanishinda. Ningeka, lakini uzee sasa. Kwa hiyo unaishi na kiumbe kwenye familia, pasua kichwa. Sasa hao 9, 10 unazaa vitoto navyo, pasua kichwa. Kuna tutoto majanga kwenye familia, ni shida. Kuna wazee wengi wana pressure, pressure zimesababishwa na watoto wao. Yeah, maana kuna katoto akasikia, akaeleweki, maisha yake ya ajabu. Pasua kichwa. Hawa viumbe hawa, baba ulikalea kwenye maadili mazuri, paka kakafika kakawa kamtu kazima, lakini kamefika mahali kana kuaibisha, unashangaa kamepata mimba nje. Na watu wanavyojua kutonga maneno, hey, mtoto wa mzee, mtoto wa mzee. Sasa mimi ndo ningekuwa nafunga kamba kiunoni na kwenye kiuno chake, niwe namulinda kokote. Huyu ameshakuwa mtu mzima, litoto lina miaka 20 na kitu, mnanilaumu mimi mzee, nifanyeje? Na mzee anaanza kusema sasa mtoto wangu amepata mimba, ameniaibisha. Wewe pambana na hali yako. Huyu na yeye mwacha pambane na hali yake. Amen. Pambana na madhambi atakayo kuharibu wewe. Na yeye ameshakuwa mtu mzima. Kama limejichagulia mambo ya uzinzi na uasherati, lije lihukumiwe lenyewe. Wewe umeshamlea toka Sunday, kameshafundishwa, ameshakuwa jitu zima. Leo linakuaibisha ukubwani, na wewe unaanza kupata pressure. Za nini? Tuliza mzuka. Amen. Hallelujah. Viumbe. Mwangalie tena jirani yako, mwambie kiumbe wewe. Hao ni viumbe pasua nini?
Pasua kichwa. Kwa hiyo kuishi nao kunahitaji tekniki, kunahitaji mahesabu. Ndio maana kesho nitakwambia vitu ambavyo unapaswa kuvifanya ili vikikaa kwenye kichwa chako kikusaidie kuishi na hao watu, kwa sababu watakupa pressure bure. Utakufa kabla ya wakati, alafu wao waendelee kuishi. Utafika pale utasema, yani mimi bora nijinyonge, alafu ujinyonge kwa ajili ya mtu, alafu yeye umwache na kula maparachichi ya huku, alafu unajinyonga unaenda jehanamu. Kifo chako kitakuwaje? Kweli utakuwa miongoni mwa wale wanaosema heri wafu wafao katika Bwana kweli? Kwa kifo cha kujinyonga. Mimi najinyonga kwa sababu kaka fulani alisema atanioa, alafu ameniacha, ameoa mwingine, bora nife. Wewe unajinyonga kwa jitu uliyokutana nalo ukiwa mtu mzima.